Yap, ni siku nyingine tena leo, presenter la hovyo kabisa, niko ndani ya Kisarawe na Official Zumbe. Nakuaje mwanangu?
Ah, kama kawa babu shwari.
Kitambo sana.
Ah, sana mzee wangu, mambo yanaendaje?
Mmejichimbia mbali huku.
Eh, tumekuja kukaa polini huku mzee wangu.
Wabaya nyie.
Vipi town huko?
Ah, huku tani mwanangu tunapambana. Mambo yanaenda vizuri kabisa. Nikasema nije nipige story na mwanangu hapa.
Ah, kweli kabisa.
Eh, anatakiwa mrudi mjini. Mmekimbia shamba huku.
Kweli kabisa.
Sawa sawa. Nakumbuka mara mwisho tulionana mlikuwa na project na kampuni fulani hivi ambayo ya kuitaja hapa itakuwa sio sawa sana. Mlimalizaje vipi na jamaa?
Ah, project ilikuwa poa sana. Ah, japokuwa ilikuwa ndefu kidogo, ilichukua kama siku 5 ile location.
Ah, siku 5.
Yeah, kama siku 5. Sababu ilikuwa project usiku, mchana, yani ilikuwa hamna kulala. Lakini tumshukuru Mungu tulimaliza fresh.
Swala maokoto vipi?
Ah, maokoto, unajua swala la maokoto ni siri, siwezi kuweka hadharani, lakini maokoto yapo. Ah, maokoto yapo.
Sawa. Na ilikuwaje mpaka ukaamua kutoka kwenye ile lebo tuseme, na sasa hivi mnafanya project zenu wenyewe, kama leo tumebombeana location huku, ni yani ni vipi yani?
Ah, unajua kwenye maisha kuna mambo mengi. Na unaweza kukaa sehemu ukaona labda maslahi yake hayatoshelezi kama unavyotaka, unaamua kutoka na kuamua kufanya vitu vingine, kuangalia je, itakusogeza vipi.
Ujue muda na ukuja hapa nimekutana na madogo anapiga tizi nyuma hapo, wanakaa wana hasira.
Eh, madogo ana hasira na game. Madogo ana hasira na game.
Eh?
Ya, sana.
Wanataka kurudi mjini.
Sana sana kwa hasira. Madogo ana hasira na game.
Ah, hatari sana.
Yeah.
Sasa mna project gani sasa hivi?
Ah, sasa hivi tuna project moja inaitwa Asante Shemeji.
Upo wapi?
Ah, nadhani kuna baadhi ya vipande tumeachia, ila tukiachia yote kwa pamoja tutawajulisha watu jinsi inavyopatikana, lakini project inaitwa Asante Shemeji.
Kwani uko wapi? Eh?
Ni hatari sana hii project.
Ndo mnaoishoot.
Ya, ndo ambayo tunaendelea nayo. Ndio maana umeona madogo anapiga tizi kwa hasira.
Kwenda?
Project ndio hiyo hapo.
Mko hatua za mwisho ndo mnaanza.
Ah, tuko hatua za mwisho ndo tunamalizia tuseme, ndo tunamalizia.
Kwani jegileje hapo sio?
Tegemea kutoka baada ya muda gani?
Kwani jegileje hapo?
Ah, almost mpaka Januari hivi kazi itakuwa tayari, iko kila kona yani.
Ah, mpaka Januari.
Mpaka Januari kazi itakuwa kila kona inapatikana.
Nataka nije hapa na fence huko.
Baada ya hii kuna nyingine tutegemee?
Ya, baada ya hii project sasa hivi ni yani naweza nikisema ni tit for tat, yani kwamba ikitoka yani hakuna kulala mzee.
Yaani toa kitu weka kitu.
Ya, toa kitu weka kitu, kwamba yani hamna kulala, project zinaendelea tu.
Hiyo itakuwa nzuri kwa sababu unapotoa project moja afu watu wanakuelewa, wanakuja wanapiga chini tena, inakuja nyingine tena, inakuwa yani weka kitu, weka kitu.
Ya.
Hilo linakuwa jambo zuri. Baada ya hii tunaweza tukadokeza kwamba inakuja ipi?
Ah, japokuwa si vyema sana nikadokeza kazi gani inakuja, lakini kwa kidogo kwamba ikitoka hii hapa hii Asante Shemeji, kuna project nyingine inafuata, nadhani tutaiweka tu wazi, tutaiweka wazi.
Tusiwe na haraka.
Ya, msiwe na haraka, vitu vizuri havitaki haraka, taratibu.
Ah, nakubali sana.
Yeah.
Na kuna utaratibu wa mtu kuingia kwenye ni yaani mnafanya kwa kundi au kwa vipi? Mko wangapi?
Ah, kwa sasa hivi tuseme tuko kama kundi, lakini kundi letu bado halina watu wengi sana, kwa sababu unajua mwanzo mgumu, kuna zile kwenda kambi, unatakiwa mchukue watu. Kwa hiyo bado tumeanza sasa hivi tuna watu kama wasiopungua kama 10 hivi.
Wasipungua 10.
Wasiopungua 10.
Na kingine, hii project ambayo mnaifanyia kazi sasa hivi, mhusika mkuu ni nani?
Ah, mhusika mkuu wa hii project ni mimi mwenyewe hapa.
Sterling.
Yeah. Mimi ndo mhusika mkuu wa hii project ambayo inaendelea sasa hivi.
Walao. Hao ndio mhusika mkuu. Sterling.
Yeah.
Ni single movie au ni series?
Ah, hii ni single. Japokuwa tunajiandaa pia kwa series, lakini tumeanza kwanza na single.
Ah, single inaenda afu inakuja series.
Ndio yeah.
Ah, kitu kizuri.
Tunaangalia soko inakuwaje.
Kitu kizuri. Ah, na huku mtakaa muda gani?
Ah, huku kwa sababu ndo tunamalizia, tuna almost kama wiki 2 wiki 3 hivi. Eh, kwa sababu ndo tuko kwenye hatua za mwisho, ya, ndo tuko kwenye hatua za mwisho tunamalizia.
Na wiki 2 wiki 3. Na mlikuwa na malengo kwamba hii kazi baada ya kuitoka mnataka muiuzaje? Muiuze online au Azam TV huko mawapi, ni vipi yani? Au mipango imekaaje au hatuwezi kujua kwa sasa hivi?
Ah, kwa kweli mipango, kwa sababu mimi ndo mhusika mwenyewe wa hii kazi, lakini pia siwezi kusema kila kitu kwa sababu nina watu ambao wako nyuma yangu. Kwa hiyo lazima kwa hiyo lazima tukae tujadili ndo tujue hii kazi tutaanza kuiuza vipi, labda online au kwa hiyo kila kitu kitajulikana baada ya kamati kukaa na kujadili hili swala.
Madirector manini. Ila mzigo unavyoona ni unaenda mbali.
Ah, mzigo ni hatari sana kama ulivyosema mwenyewe, umeona madogo anapiga tizi, basi ujue Waswahili wanasema penye nia pana njia ya.
Ya. Pana njia. I say, mzigo unaitwa Asante Shemeji.
Eh, asante shemeji.
Ya, mzigo umekaa fresh. Official Zumbe anatuambia hapo mzigo unatoka muda sio muda, kwa hivyo tujiandae kuangalia. Na mimi pia ndakuwa Nikiwa macho macho.
Yeah.
Mzigo utoke nifanyeje?
Yeah, utizame.
Niucheke na ndio upushi.
Yeah. Sasa mimi na kitu kimoja cha kuwaambia mashabiki wanaofuatilia hizi tuseme tamthilia za kibongo hizi movie sinema zetu naweza nikasema yeah, yani kwamba wakae tu tayari kwamba vitu vinavyokuja ni vya moto zaidi kuliko hivi ambavyo wanaviona sasa hivi.
Exactly.
Naweza nikasema hivi ambavyo vinavyoonekana sasa hivi vitu bado viko njiani vinakuja.
Unajua siku moja bwana nilikuwa niko nyumbani naangalia Bongo Movie kwenye TV fulani hivi, siwezi kuiweka wazi hapa.
Yeah.
Jamaa anakuambia mchawi anaingia ndani anavua viatu, mchawi anaangalia magari, nyinyi zenu zikoje? Zina mchawi uchawi.
Ama unajua sisi tunachojaribu kufanya, unajua sisi tunajaribu kwenda na wakati.
Kwenye vitu tofauti.
Yeah, yani tumejaribu kuja na vitu tofauti. Yale kwamba jambazi anaenda kuvamia afu anachandala mlangoni, haya
Hiyo hapana, sio nyama.
mambo sisi tushaachana nayo mzee, umeona? Kwa hiyo sisi tunaangalia kwamba sasa hivi jamii inataka kitu gani.
Yeah. Usasa zaidi.
Yaani sisi tunagusa kila upande, tunagusa watu wazima, tunagusa watoto wa 2000 hawa.
Watoto.
Yaani kwa hiyo sisi mambo hayo sijui jambazi kavamia, sijui bunduki, sijui imefanyaje, mambo hayo si hatuna.
Hiyo inakuwa sio unyama kabisa.
Yeah, hiyo inakuwa sio unyama. Kwa hiyo teknolojia inavyokuwa na sisi tunajaribu kukua nayo.
Na ukienda hivyo kweli inakuwa ni kizuri, kwa sababu ni kwamba kama mtu anafanya kitu ili jambo lako liende, naona unapaswa kuja na kitu cha nini?
Yeah. Cha tofauti.
Cha tofauti. Yaani utofauti ndio ambao unakutofautisha pia thamani kwenye game, kwamba huyu anafanya nini na wewe unafanya nini. I say Official Zumbe.
Yeah.
Nimefurahi sana kuonana na wewe.
Okay.
Tupigane simu mwanangu, mizigo inatoka mingi sana.
Okay, haina shida. Mizigo inatoka mingi na yani taarifa mtazipata tu mtandaoni. Ukishaingia Insta pale Official Zumbe, kama kuna kitu chochote ambacho kimetokea, ukiingia pale utaona.
Mitandaoni ya kupataje wa mashabiki zako?
Instagram ukiingia tu pale ukiandika Official Zumbe, pia TikTok, sehemu zote Official Zumbe natumia.
Sehemu zote Official Zumbe.
Yeah. Kwa hiyo
Una twende.
kuna baadhi ya vionjo ambavyo vitaanza kutoka kabla kazi haijaachiwa. Kwa hiyo ukipita pita huko unaweza kuna matrailer fulani ambayo ukipita pita huko unaweza kukutana nayo.
Trailer unasema. Unalipi la mwisho la kuambia mashabiki wako?
Mashabiki, unajua kila mashabiki wana aina ya wapokeaji wa watu, ila sisi ndio bado ni wapya kwenye game, lakini hatujaja kiupya. Sisi ni wapya lakini tumekuja kama watu wa zamani. Umeona? Kwa hiyo watupokee, waangalie kazi zetu, kwenye sehemu ya kukosoa wakosoe, sehemu ya kusifia wasifie, ili na sisi tuzidi kupata changamoto, tuzidi kufanya vizuri.
Shout out.
Yeah.
Nakubali sana Official Zumbe huyu hapa, wapo kwenye project yao inaitwa Asante Shemeji na kwenda kutoka muda sio mrefu.
Yeah.
Hii hapa ni Sekelatv na mimi hapa ni presenter la ovyo kabisa nikiripoti kutokea Sala Sala. Siku nyingine tena tunakuja. Asante Shemeji inakuja. Yep.